Sam Simba, mchezo wa Stars umemalizika, tumepoteza 2-0 nyumbani. Pengine kipi ambacho wewe kama shabiki wa Stars umeona ilikuwa ni changamoto?
Mimi naamini kwamba vijana, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, vijana wamecheza vizuri bila kupata injury yoyote. Mimi naamini vijana wamejituma kwa asilimia kubwa sana. Kila mtu aliona, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Walicheza vizuri na kutimiza yale ambayo wameelekezwa na kocha wao, ila mistake ya dakika za mwisho zimekwenda kutugharimu, na ilionekana ni kwamba dakika za mwisho Taifa Stars waliamua kujilipua kwenda kuwataki DR Congo, lakini DR Congo akaamua kutumia mashimo ambayo Taifa Stars waliamua kutoka kwenda kuwataki na kwenda kuwaadhibu. Magoli mawili ambayo yamefungwa kwa dakika za haraka haraka ndio amekwenda kutugharimu, lakini mimi naamini bado Tanzania bado tunao nafasi endapo tutashinda mechi zetu mbili. Tukishinda mechi zetu mbili hatuna haja ya kumwangalia nani amecheza nini na nani ana kitu gani.
Si kwa mara ya kwanza tunashindwa kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Inaweza kuwa ni tatizo la kisaikolojia ama kuna zaidi ya hilo tatizo, licha kwamba tunafanya vizuri sana kwenye baadhi ya michezo ugenini.
Ya, mimi naamini kwenye swala la kisaikolojia wanahitajika wachezaji wafanyiwe counseling, kwa sababu tunao ushahidi mzuri. Tulishawahi kumfunga Algeria, nani Algeria alitufunga hapa kwao, tukaenda tukasuluhu. Uganda tukamfunga kwao, kaja hapa akatufunga. Tumemfunga mtu mkubwa ambaye ni Guinea kwao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapaswa wachezaji wafanyiwe counseling ili waweze kukaa kuelewa kwamba ardhi ya nyumbani ina umuhimu gani, mashabiki wakiwepo tunahitaji nini. Kwa hiyo mimi naamini hivyo vitu wachezaji wanatakiwa wafanyiwe counseling kama ulivyosema. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini bado wachezaji wanayo nafasi nzuri. Watanzania tusiwe walimu wa kuweza kuwapa malalamiko mengi sana. Wajue kabisa kwamba huu ni mpira na mpira una matokeo ya kikatili zaidi. Kwa hiyo mimi naamini bado tunayo nafasi ya kufanya maamuzi ili kuqualify kwenda Morocco.
Unadhani nini kimetukwamisha leo?
Leo mimi naamini ni mchezo. Wachezaji, kila mchezaji ukimwangalia ametimiza wajibu wake, lakini kuna vitu vidogo ambavyo vimekwenda kutugharimu kwa sababu tulikuwa tunacheza na watu ambao wana quality kubwa. Makosa yetu mawili ambayo dakika za mwisho yamekwenda kutugharimu. Timu tulihama, marking ilikuwa ni mbovu. Ukiangalia tulikuwa tunatakiwa tufungwe goli nyingi zaidi ya 3-4, lakini mimi naweza nikasema kwamba Ali Salim amefanya kazi nzuri ya kuweza kufanya save ya Fiston Kalala Mayele. Yote kwa yote, mimi siwezi kusema kwamba ninamlaumu mtu yoyote kwenye mechi ya leo. Ni ukubwa wa DR Congo, mchezaji mmoja mmoja quality yao imekwenda kutugharimu.
Tuna michezo miwili mingine inafuata dhidi ya Guinea na dhidi ya Ethiopia.
Na Ethiopia.
Nini matumaini yako?
Matumaini yangu mimi naamini tunaweza kufanya vizuri endapo wachezaji wakaongeza hiki ambacho wamekionyesha leo na ile mechi ya iliyopita ya DR Congo ambayo tulikuwa ugenini. Mimi naamini tunaweza kupata matokeo kwa sababu hawa tumeshacheza nao na tumeshawaonyesha kitu gani. Ethiopia tulifanya mistake kwenye uwanja wetu wa nyumbani, Guinea tumeenda kupata matokeo away. Kwa mimi naamini kabisa tukiongeza spirit kidogo tu ya juhudi hii ambayo tumeonyesha leo kwenye mechi kubwa ya DR Congo tunaweza kupata matokeo.
Nafasi yetu kwenda Morocco naionaje?
Mimi naamini kabisa kwa asilimia kubwa bado nafasi yetu tunayo. Watanzania wengi natakiwa tuwasupport vijana wetu, benchi la ufundi, tuache kila mtu ule ujuaji, kwa sababu Watanzania wengi sana ukiingia leo Instagram utakuta mambo mengi ya kwenda kuwavunja mioyo wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini bado nafasi ya kwenda Morocco tunayo, brother.